Yeye ameleta uzima duniani.
Ndio.
Hakuna mwanadamu ambaye hajatenda dhambi.
Ndio.
Bila Yesu huwezi ukasamehewa dhambi.
Kuna watu humulika hapa, watu wanasumbua usiku.
Magari mwenyewe anapajua, si unaona anacheza hapa na hapa.
Sema baada ya maisha haya kuna maisha mengine.
Oh, 500.
Baada ya kutoka katika mwili huu utaenda kuishi maisha mengine kulingana na jinsi ambavyo uliishi katika dunia hii.
Ndio.
Kama ukuweza kuishi maisha matakatifu, tambua ya kwamba unakwenda kuishi maisha ya mateso sana. Usiku na mchana utakuwa ukiteswa, kwa sababu ndio uliojiteka.
Ndio.
Utakapokataa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ipo siku ambayo inakuja haujatambua.
500. Kwenda hapo mnakuja.
Watu wa kale walichezea neema, waliitwa na mtumishi wa Mungu Nuhu, wakawaambia ingieni katika safina, kwa sababu mvua inakwenda kunyesha kwa siku 40, ambaye hataingia kwenye safina hiyo ataangamia.
Wasanya choo mpaka mafuta huku. Vitoe hapo, vitoe hapo. Hapo hapo.
Tunaona kweli mvua ilinyesha katika uso wa nchi, wanadamu wote wakaweza kuangamia. Na wewe leo nakutangazia, wewe unasikia neno la Mungu, Yesu Kristo anakuita uweze kuingia kwake, uweze kumwamini kwake, kwa sababu bila kumwamini Yesu Kristo hakuna mwanadamu atakayeweza kupata uzima wa milele. Hakuna mwanadamu atakayeweza kuponea jehanamu. Yesu Kristo amekuja akuponye. Endelea. Lakini zamani ilikuwa watu wakitenda dhambi wanaangamizwa mara moja, lakini leo wanadamu wamekinai sababu wanatenda dhambi na maisha yanaendelea kuwa mazuri.
Huko huko, huko huko. Huko huko kuna watu wakavaa ndugu zao.
Nataka nikwambie ndugu yangu, kama utaitumia nafasi hii au neema hii ambayo Mungu amekupa kutubu dhambi zako wakati ujao utakuwa ni wakati wa majuto kwako, kwa sababu huu ndio muda rasmi ambao
4000 au nisiketi. Wengine.